Yesu na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya babangu wa kiroho Askofu Hakim Archimedes. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dazan Haule Maboya. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya msaidizi wangu Lazaro Witt. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki walioko Tanzania mikoa yote, walioko bara la Afrika, walioko bara la Ulaya na dunia mzima, wanaonifuatilia wote mtandaoni. Ninasema mbarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Basi siku ya leo naenda kuzungumzia, kuna ujumbe ambao Mungu amenipa na niweze kuwaambia watu, niweze kuwaeleza wao ambao una hiyo shida, naomba nitafute. Kama uko karibu na mkoa wa Arusha au uko mkoa wa Arusha au uko mbali, unaweza au uko nchi yoyote, unaweza ukanipigia simu kama una hiyo shida, una hiyo hali hiyo, wewe nitafute, Mungu anaenda kufanya. Ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Kuna ujumbe ambao Mungu alikale niambia, ambayo ameniambia niweze kufanya jambo. Kuna ugonjwa wa ukimwi, ugonjwa ambao haina dawa. Kaniambia unaweza kuombea watu na watapona. Kwa hiyo nimepewa hiyo ujumbe, Magonjwa yote Mungu anaweza kuponya, lakini nimepewa hiyo. Hiyo ni kama ofa, hiyo ni kama ofa. Kwa hiyo kama uko mahali popote unasikia ujumbe huu, unaweza ukanitafuta kwenye namba zangu za simu, ziko hapa kwenye channel hii. Naomba unitafute, naomba unitafute, utamuona Mungu na Mungu atakuponya kabisa, atakuponya kabisa. Unayo hali ya ugonjwa wa ukimwi, nitafute. Mungu ataenda kukuponya kuanzia leo hii. Wewe nitafute, usifanye moyo wako mgumu. Usifanye moyo wako mgumu, wewe nitafute, nitafute. Acha nisome kitabu ile cha Kumbukumbu la Torati, mstari wa Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 15 nasema, Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuao ya Misri, lakini ataweka juu ya wote wakuchukiao. Bwana hatatia juu yako maradhi yote mabaya uyajuao ya Misri, bali ataweka juu ya hao wanaokuchukia. Kwa hiyo nitafute, nitafute wewe ambao uko mahali popote, uko kwenye nchi yoyote, nitafute haraka na utamuona Mungu na Mungu atakuponya. Mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Mungu aiambia ulimwengu, katika jina la Yesu Kristo. Amen.